Kwa hiyo mwende mkafuate sheria na kanuni zote za uchaguzi. Nawatakia kila la heri. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa serikali tumejipanga kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Na serikali itakuwa macho kipindi chote kusimamia sheria na utulivu wa nchi. Narudia, serikali, dola itakuwa macho kipindi chote kusimamia sheria na utulivu wa nchi. Nitumie fursa hii kuhimiza vyama vyote vya siasa kutoa fursa za kutosha kwa wagombea wanawake, vijana. Haya, asante, asante, asante.
Tuna imani na Rais, oya oya, Samia kweli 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 kweli, Samia, Samia kweli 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 kweli, Samia. Oktoba tunatiki.
Na washukuru wabunge, lakini mmeingia haraka wanawake. Nilikuwa nataka kusema kutoa fursa za kutosha kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kugombea nafasi tofauti za uwakilishi. Vile vile ni wasihi wagombea kuepuka matusi, vurugu au vitendo ambavyo haviendani na mila na desturi zetu kama Watanzania. Kama nilivyosema, tubishane kwa hoja na tushindane kwa ilani zetu. Kamwe tusiruhusu uchaguzi uwe chanzo cha kuvuruga amani, bali tuhakikishe inakuwa nyenzo ya kuimarisha amani, utulivu na demokrasia nchini.